Na wakati matokeo ya KCSE mwaka 2023 yalipokuwa yakitangazwa, Erick Macharia ambaye aliibuka mtahiniwa bora katika shule ya upili ya Moi Mbiruri katika kaunti ya Embu alikuwa katika shughuli zake za kuwasaidia wazazi wake kuchuma chai katika shamba lao, kwani limekuwa kawaida tangu amalize shule. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 18 kutoka eneo la Kenga katika jimbo la Manyatta hakujua habari hiyo hadi pale ambapo mwalimu wake mkuu alikuwa akiwatafuta kwenye simu. Tess Njenga anatusimulia taarifa hiyo.
Kwa Erick Macharia aliyepata alama A ya 84 ilikuwa sherehe kwa mara ya pili baada ya kuibuka mtahiniwa bora wa KCPE mwaka wa 2019 katika shule ya msingi ya Kianjokoma ambapo alipata alama 414. Akiwa katika shule ya upili ya Moi ya Mbiruri katika kaunti ya Embu, mvulana huyo ambaye mara nyingi alienda bila pesa za mfukoni kutokana na uhaba wa kifedha wa wazazi wake, alijikakamua na kuibuka mtahiniwa bora zaidi shuleni. Macharia ambaye ndoto yake ya kuwa daktari sasa inakaribia kutimia, amehusisha mafanikio yake na bidii, nidhamu na usaidizi kutoka kwa wazazi na walimu wake.
Work that I did and the grace of God, I've been able to get this grade, and I know it's going to help me in future. I want to study a course in medicine so that I can be able to help as many people as I can, because I'm very discouraged by many people who die because of many chronic diseases and because there are no enough medical physicians in the country, and I'm aspiring to be one of them so that I can be able to help as many people as I can. My dream university is the University of Nairobi or a university in abroad.
Mamake Macharia aliyejawa na furaha, Anne Wawira, alisema kama si ufadhili walioupata kutoka kwa benki ya Cooperative hangeweza kumsomesha kutokana na matatizo ya kifedha. Alisema hata baada ya kufanikiwa kupata ufadhili huo, aliendelea kumtia moyo kubaki makini katika kutafuta maisha bora ya baadaye.
Hii habari nilishika nikiwa nachuna majani, nikatokea nikashukuru Mungu. Na toka akiwa mtoto mchanga alionyesha tu ako na hiyo, ako na potential hiyo ya kusoma. Na toka akiwa mtoto mdogo alikuwa mtiifu, hana mambo mengi. Kitu ikikosekana ananiambia tu, "Mam, wacha tuendelee na kung'ang'ana, Mungu atatubariki." Na ni kweli Mungu ametubariki, ametufikisha pahali tuko.
MCA aliyeteuliwa kutoka eneo hilo, Yvonne Mate, amewahimiza watu wenye nia njema na mashirika mengine kusaidia wanafunzi bora kutoka katika familia maskini kutambua malengo yao ya elimu na taaluma.
All other corporates wale wanaweza saidia wale watoto kama saizi wale wamemaliza form 4, class 8 ni vizuri sana, manake kama saizi tunajivunia COP na vile wamefanya huyu mtoto. Anasema anaitwa Erick Macharia na anasema anataka kwenda kufanya medicine. Kwa hivyo Ruguru Ngandore tumepata one doctor, one young doctor.
Mwalimu mkuu wa shule ya Moi ya Mbiruri, Patrick Nderitu, alimsifu mvulana huyo kuwa mwenye nidhamu na mchapakazi. Aliwahimiza wanafunzi kumwiga akisema yeye ni mfano mzuri kwa wengine kwamba wanaweza kufanya vyema licha ya asili zao.
Tuko na vijana 8 ambao wamepata clean A. Among the 8, wawili wamepata 84 points. Mmoja wa hao ni kijana ambaye alikuwa in a day primary school, got 84. Maisha yake amekuwa kijana ambaye anafanya kazi sana. Ni kijana alikuwa na shida nyingi kutoka nyumbani, lakini ni kijana alikuwa anajikakamua. Na kila subject alifanya alipata A. Na hiyo tunafurahia sana kwa sababu he is from the community, he was a very disciplined boy, and so he is a good example to others. Now the fact that he had a lot of issues from home, that is one thing that makes us now, that one can encourage very many other students who have problems from home.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Tess Njenga.